Asalamu alaykum jamani, habari za jioni. Leo naletea tukio zuri, tukio zuri sana. Tunachukua maudhui tofauti tofauti, watoto, watu wazima, lakini leo niko na shehe wangu hapa, mwalimu ulamaa, yeye mwenyewe atajitambulisha. Asalamu alaykum shehe wangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jitambulishe shehe wangu bwana, watu wakujue na unatokea chuo gani, unakuwa chuo chako yani kama vile madrasa ni unaofundishia.
Mashallah, kwa majina naitwa Ustadh Shaaban bin Rashid bin Isa. Mimi ni mwalimu wa Madrasatil Munawwara ambayo inapatikana Malindi mjini Zanzibar, lakini pia vile vile ni mwalimu na ni ustadhi katika Masjid Luta.
Ndio.
Kwa wakati wa magharibi nakuwa naendeleza darsa za vijana pale Masjid Luta.
Sasa
Naam.
nilikuwa nataka kujua kutoka kwako mwalimu kwamba kwenye ile madrasa ambayo unafundisha iko mjini Malindi, ni changamoto gani unakuwa unapitia katika kuwafunza wale watoto wako?
Naam. Changamoto zinakuwepo, lakini zaidi ni wanafunzi wanakuwa tunasema hawaletwi kwa wakati. Kwa hivyo katika kupitia kipindi hichi tumeweza kuwashajiisha wazee ya kwamba watoto inatakiwa waletwe katika madaris kwa wakati ili wapate kitu kilichokuwa bora zaidi cha wakati, kwa sababu mtoto akifika wakati uliokuwa bora zaidi ndipo mwalimu na yeye atajipanga namna gani awafikishie kitu kilichokuwa bora zaidi na kinachoendana na wakati zaidi.
Ndio, na wakati sawa. Yaani mfano kama ndo mwanafunzi anataka kujiunga, kwamba anataka kujiunga anaweza akatumia muda gani?
Naam.
Maana tushazoea hata shule tunasoma labda la kwanza mpaka la saba unakuwa ushamaliza.
Naam.
Pindi atakapojiunga kwenye chuo chako ili awe anamaliza anakuwa anatumia miaka mingapi au muda gani?
Naam, naam. Pale kuna miaka ni mingi kidogo, kwa sababu inategemea mwanafunzi akiletwa pale madrasa anakuwa anafanyiwa interview. Sasa ile interview itamwangalia mwanafunzi awekwe darasa gani, lakini pale tunakuwa na madarasa mengi ili mtoto aweze kupata apate kufahamu zaidi.
Sasa aweze kufahamu zaidi.
Kuna mtoto anapokea umri wa miaka 7. Kwa hivyo tukisema tumchukue mtoto wa miaka 7 ataanzishwa madarasa yale ya mwanzo, kuna raudha, akitoka raudha anaingia sehemu inayofuata awali mpaka sadis, baada ya sadis ibtidaa anapata, anaingia mpaka masomo ya thanawi.
Ndio, ndio, ndio.
Haya masomo ya thanawi tunasema ni masomo ambayo ni ya sekondari, yani level ya sekondari.
Sasa